This is our first meeting.
Huu ni mkutano wetu wa kwanza,
We are hoping to do many, many big meetings in the city.
na tunatarajia kufanya mikutano mingine mingi mingi zaidi.
And I know God is going to open doors.
Najua kwamba Mungu anaenda kufungua milango.
Already He has opened big international doors.
Tayari ameshafungua milango ya kimataifa,
Already it has been opened.
tayari imeshafunguliwa,
Right now what is happening here, it is being reported far beyond.
na unapata kwamba kile ambacho kinafanyika hapa kinatangazwa kule Marekani, kusema Amerika Kaskazini.
And we are looking forward to do great things in this city of Nakuru and also in Kenya, also in Uganda, Tanzania, in Rwanda and South Africa.
Tunataka kufanya mambo makubwa katika mji huu wa Nakuru na hata pia iko Kenya, hata kule Uganda, Tanzania, kule Rwanda na Afrika Kusini.
We have a lot of invitation over there via this small network.
Tuko na mialiko mingi zaidi kupitia mtandao huu mdogo, kwa sababu kitu kidogo hata hivyo,
It was something small when it was growing up, but God has amplified it to be bigger.
lakini Mungu ameinua na kuwa kubwa zaidi.
So I decided let us start this humble beginning here, this being the home of this great work that is ahead of us.
Kwa hivyo nimeamua tuanze mwanzo mdogo, hii ikiwa ni makao ya mkutano huu mkubwa
And because it is not something for our one church, that's why we decided to involve all willing men of God, so that they can come on board, so that we can be able to go far together with Christ.
na si ya kanisa moja, na ndio maana tulitarajia kualika watu ambao wanahitaji. Kwa hivyo wanapokuja kushikana pamoja, tukapate kwenda mbali pamoja nao.
We want to serve God beyond borders.
Nataka kufikia katika kupita mipaka, nataka kwenda zaidi ya mipaka.
We want to go beyond borders. As I said, and I keep on repeating, that we were not called for one region, but we were called for many regions and nations.
Niliposema na pia narudia ya kwamba hatukuita kwa ajili ya mataifa moja, lakini tuliita kwa ajili ya mataifa mengi,
And those nations, that is where we are going.
na mataifa hapo ndo tunaenda sasa.
America are waiting for you to go.
Amerika inatungojea.
All the nations are waiting for you.
Tumshangilie Yesu, makofi kwa Bwana. Makofi, makofi kwa Bwana. Moyo wangu msifu Bwana, msifu Bwana siku zote. Haleluya,
Worship. Before I bring my sacrifice of thanksgiving, I will lift up my hands just to worship you. Ni dhambi sana kukuja katika nyumba ya Mungu na usimame tu kana kwamba umepigwa. Fungua kinywa chako, inua mikono yako, mwabudu Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakuabudu, Bwana tunakushukuru. Asante Bwana, wewe ni Mungu, wastahili sifa, wastahili utukufu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Unaweza Bwana, unaweza.
Unastahili heshima Bwana, utukufu na nguvu zako.
Yes.
What?
Unaweza.
Mamlaka ni zako Bwana, unatawala.
Thank you, Jesus. Our crowns and worship. Can somebody say we lay our crowns? We
We lay our crowns and worship.
crowns and worship. We lay our crowns.
We lay our crowns and worship.
We lay our crowns.
We lay our crowns and worship.
I lay my crowns today, Lord.
We lay our
I lay my crowns, Jesus.
and worship.
I lay my crowns today, Jesus.
We lay our
I lay my crown.
and worship.
I lay my crowns today.
We lay our
I lay my crown.
and worship.
I lay my crowns today.
We lay our
I lay my crowns today, Jesus.
and We lay our
I lay my crowns today.
and worship.
I lay my crowns to Jesus.
We lay our crowns and worship.
I lay my crown.
We lay
I lay my crown.
and worship.
I lay my crown.
We lay
I lay my crown.
and worship.
I lay my crown.
We lay
I lay my crown.
and worship.
I lay my crown, Jesus.
We lay our crowns and worship.
I lay my crowns.
We lay our crowns worship.
And Congregation, lift up your hands. I lay my crowns. I don't hear it today. Did you come to lay down your crowns? You lay crowns. Your envy, you can lay it down. I lay that hatred down right now. I lay that crown. I lay that bitterness down in the name of Jesus. I lay my crown. I lay that forgiveness and forgiveness down in the name of Jesus. Lay my crown. We lay our crowns. We lay our crowns. We lay our crowns. We lay our crown.
We
Jesus.
and worship.
For 1 minute, lift up your hands and worship the Lord in the house. If you can speak in other tongues, you can go ahead and speak. Let the move of the Spirit of God descend on you right now.
In the name of Jesus. We lay all our crowns, O God, just to worship you. I lay my crowns just to worship you, O God. In the name of Jesus. Lord, I worship you. I worship you. I worship you, Lord. Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship your name, Jesus. I worship your name, Jesus. I give you praise, Lord. Lord, we thank you, bless you. Oh, just to fall in love with him. Just fall in love with him. Just fall in love with him. He's worthy to be praised. Word of our praise is God of glory. Lord, we thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Oh, I will love your name, Jesus. You're the beautiful one. We love your name. How we love your name. You're the beautiful one. We love your name. How we love your name. How we love your name.
Jesus, you're the beautiful one. We love your name.
How we love you, Jesus.
We love your name, Jesus, you're the beautiful one.
We
We love your name.
How we love you, Jesus.
We love your name, Jesus, you're the beautiful one.
We love your name. How we love you, Jesus. We love your name, Jesus. You're the beautiful one. We love your name. Once again, we love your name, Jesus. How we love your name.
Jesus, you're the beautiful one. We love your name.
Umbali.
Serving the purpose of God.
Kutumikia malengo ya Bwana.
Let's read in the book of Acts chapter 13
Kitabu cha Matendo 13 mstari wa 22, Biblia
and verse number 22. The Bible says, after he had removed him, he raised up David to be their king, concerning whom he also testified and said, I have found David, son of Jesse, a man after my heart, who will do all my will.
anasema hivi: na alipokwisha kumwomba huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayopendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
From morning in our church, we were learning about the heart of man's heart.
Wakati asubuhi katika kanisa letu tulikuwa tunajifunza kuhusu moyo wa mwanadamu,
And this evening we're still talking about the same.
na jioni leo pia nazungumzia hiyo hiyo bado.
I want to believe that God has a reason
Nataka kuamini kwamba Mungu ako na sababu
to bring us something new in our life, in our generation,
kuleta kitu kipya katika maisha yetu na kizazi chetu, ya kwamba tukapate kujua
so that we may know that our God is God is looking at our hearts, the condition of our hearts.
Ya kwamba Mungu anatazamia mioyo yetu, hali ya mioyo yetu.
My brother said that God is looking for the purity of our hearts.
Ndugu yangu alisema ya kwamba Mungu anaangalia usafi wa mioyo yetu.
When someone is pure, God uses this person.
Wakati mtu ni msafi, Mungu anamtumia huyo mtu.
And for us to be used of God, to serve His purpose, we must be ready that our hearts may be enlightened with the word of God, that we may serve Him according to His will.
Na kwa sisi kutumika na Mungu, kutumika kwa mapenzi yake, lazima tuwe tayari na mioyo yetu ikabaki kwa neno la Bwana, tukabaki kwa kadri ya mapenzi yake.
And when we serve God according to His will, I believe that God is going to use us mightily to bring a change in the whole universe.
Na tunapotumika kwa mapenzi yake, naamini kwamba Mungu anatumia kwa njia kuu kufanya vitu katika dunia mzima.
And that's why here this evening, the Bible says after God had removed Saul, He raised up David to be king of Israel.
Na ndio maana tuko na siku ya leo. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa ameshamtoa Sauli, akainua Daudi kukuwa mfalme wa Israeli.
This means that God had seen Saul, that he had gone away from God's statutes.
Kumaanisha Mungu alikuwa ameshamuona Sauli ya kwamba alikuwa ametoka katika mapenzi ya Bwana, alikuwa ameacha mapenzi ya Bwana, alikuwa anatumikia njia yake.
He had left the will of God, and maybe he was serving his own way. And it pleased God
Na kwa sababu hiyo
to remove Saul and then to raise up David.
ilimpendeza Mungu kumwinua Daudi na kisha kuinua Daudi.
There is something here that I want us to look.
Kuna kitu nataka tuseme.
The Bible said that he raised up David to be their king, concerning whom he also testified and said.
Anasema hivi, ambaye alimshuhudia.
Yes, I want just on that. God had a testimony about David.
Mungu alikuwa na ushuhuda juu ya Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
God had a testimony.
Mungu alikuwa na ushuhuda.
He saw the heart of David.
Aliona moyo wa Daudi.
And he had a testimony concerning the heart of David.
Na alikuwa na ushuhuda kuliko moyo wa Daudi.
And that's why he raised him instead of Saul, that he may take over from Saul.
Na ndio maana akamuinua badala ya Sauli. Akapata kuchukua usukani kutoka kwa Sauli.
So the first thing for God to use you, he must have a testimony concerning your life.
Kwa ile ambacho Mungu anataka kutumikia, lazima ukuwe na ushuhuda kuhusu maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe. God wants a testimony.
Mungu anataka ushuhuda.
That's when the Bible says that he had a testimony concerning David.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba alikuwa na ushuhuda juu ya Daudi.
And another thing, my Bible is saying here, after that,
Na kitu kingine anasema hapa, baada ya hiyo
he said something here that I have found David the son of Jesse, a man after my own heart.
anasema ya kwamba akasema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu apendezaye moyo wangu.
David's heart was after God.
Moyo wa Daudi ulikuwa karibu na Mungu.
And for God to use somebody, you must also give yourself to him, seek his will, and tell God that God help me, that I may do your will, that I may serve your purpose.
Na kwa Mungu tumikia mtu, lazima pia ujipeane kwake, utafute mapenzi yake na uambie Bwana kama Mungu nisaidie nikutumikie kwa kufanya mapenzi yako. Nikabali kufanya mapenzi yako.
So God is looking for somebody who is ready, who is pure in heart.
Kwa Mungu anakuangalia mtu ambaye yuko tayari, ambaye kwa msafi na moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
That he may use it for his own glory.
Akabali kumtoa kwa utukufu wake.
Hallelujah. Is he going to get somebody from this generation?
Haleluya. Unaona kwamba ni vigumu kupata katika kizazi hiki.
And that's when the Bible says that many men are called, but few are chosen.
Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba wengi wameitwa lakini wachache wameteuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to encourage somebody.
Nataka kutia mtu moyo
Desire to be among those who are chosen,
ya kwamba tamani kwa miongoni mwa ambao wamechaguliwa, ukapata kutumika mapenzi ya Bwana.
that you may serve the purpose of God. Hallelujah.
Haleluya.
Let's clap for Jesus.
Tumpigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
He's looking for you. It doesn't matter.
Anakutazama na kuangalia. Haijalishi.
It doesn't matter the age.
Haijalishi miaka.
It doesn't matter the situation. It doesn't matter what you have gone through.
Haijalishi hali. Haijalishi ambacho unapitia.
But God is looking at your heart, that he may use you.
Lakini angalia moyo wako. Akutumikie.
Hallelujah. And in this generation, He's preparing people who are ready to serve his purpose.
Haleluya. Na kwa hii kizazi anaandaa watu ambao wako tayari kutumikia mapenzi yake.
Hallelujah. My 5 minutes are over.
Haleluya. Dakika zake zimeisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Napenda kutii. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Moment in His presence. The Bible says that we should seek ye first the kingdom of God, and all other things shall be added unto us. Amen. And the Bible also says that the Lord created us to worship Him. We should be worshipers. Amen. We should be worshipers in our hearts, within our hearts. Not just actors, but worshipers. Praise God. As I look at that picture there, maybe you are waiting for me to read the scripture. But as we look at that picture, some of us who were here last time, We were taught about the Holy of Holies. As we enter the presence of God, as we enter the gates, we should be holy. Praise God. As we look at that picture there, tukiona wale watu walikuwa kwanza wanajiosha. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are. Most High. Yes, you are the Lord. Kama umefika Holy of Holies, simama nami tumwambie He is the Lord. Uinue macho yako yote, uinue mikono yako ukimwambia He is the Most High. Hallelujah. Yes, yes. Most High. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord.
Believe you will get blessed in the name of Jesus. Amen. He's going slowly. He doesn't go quickly, doesn't shout like me, but I know he has the word of God. I say I will bring to you people of substance, people who have the word of God, people who have God in them, people who have seen the favor of God in their life. So can we put our hands together as I bring Pastor Sammy to come and bless us in the next 5 minutes? Let us appreciate Pastor Sammy in the mighty name of Jesus. Let us appreciate him, appreciate him, appreciate him. You can appreciate him better. You can appreciate him.
Name before you. I will be gracious to whom I will be gracious. I will show mercy to whom I will show mercy. Pray, blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now I want to speak about the glory of the Lord.
Nataka kuzungumza kuhusu utukufu wa Mungu.
You know, when we talk about the glory, we are talking about something to do with honor.
Tunapozungumza kuhusu utukufu, tunaongea kitu kuhusiana na heshima
Or we talk about something to do with, to talk about the praises.
ama jambo kuhusu sifa.
Now, who will see the glory of the Lord?
Basi nani atakayeona utukufu wa Mungu?
You know, this is the work of Moses.
Hii ni kazi ya Musa.
You know, Moses had been given the responsibility by the living God
Mungu amepewa majukumu na Mungu wa mbinguni
to go and deliver the Israelites from the land of Egypt.
aende akomboe wana Israeli kutoka Misri.
And you know, it was not a very simple thing.
Unajua kwamba haikuwa kazi rahisi.
You know, he was supposed to be with the Lord.
Alikuwa anastahili kuwa awe na Mungu,
And you know, the Lord was with him.
na Mungu alikuwa pamoja na yeye.
Because if the Lord were not with him, he couldn't manage that work.
Kama Mungu hangekuwa na yeye, hangeweza kufanya kazi ile.
And now he realized
Aliweza kutambua
that this work is not so simple.
hii kazi sio rahisi, si haikuwa kazi rahisi.
It was not easy. So he was to go with the Lord.
Kwa hivyo akasema nitaka kwenda na Mungu, na akamwangalia Mungu, akaona hivi,
But now he looked at the Lord. He saw this, that for him to move,
kwa yeye kuweza kusonga mbele
he was to move with the Lord.
lazima angesonga na Mungu,
And he wanted a confirmation
na alitaka Mungu aweze
to confirm that he is with him.
kumhakikishia kwamba ako pamoja na yeye katika kazi ya huduma ama katika wokovu.
In this work of ministry, in your salvation, you need a confirmation
Lazima upate kuhakikishiwa na Mungu,
to know that you are doing the rightful thing.
kujua kwamba unafanya kitu kilicho cha sawa.
You need a confirmation.
Lazima upate hakikisho na Mungu.
And it's only the living God.
Mungu aishie milele, ni Mungu aishie,
It's only the living God who can confirm you.
ni yeye ambaye anaweza kukuhakikishia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now this is what the Lord says.
Hivi ndivyo Mungu alisema.
This is what Moses desired.
Sio Mungu aliyetamani.
Moses desired to know God.
Musa alitamani kumjua Mungu.
He desired to know God.
Alitamani kumjua Mungu katika maisha yako.
In your life, my brother, my sister, you need to know God.
Ndugu yangu, dada yangu, unastahili kumjua Mungu.
You need to know God and confirm to him that you know him very well.
Unastahili kumjua Mungu na uweze kumhakikishia ya kwamba unamjua vizuri.
So Moses wanted to know who God is.
Kwa hivyo Musa alitaka kujua Mungu ni nani.
Look at verse 12.
Angalia mstari wa 12.
Now in verse 12, Moses said to the Lord,
Katika mstari wa 12 Musa akanena na Mungu.
"See, you have been saying to me, bring these people up, but you have not let me know who you are." You know, Moses wanted to know exactly who is he sending him.
Musa alitaka kujua kabisa ni nani ambaye anamtuma.
And you know, God confirmed to Moses
Na Mungu akaweza kumhakikishia Musa
that he is the one sending him.
ya kwamba ni yeye ambaye anamtuma.
So I know when God has confirmed something in our ministry,
Najua kwamba Mungu anapohakikishia jambo katika huduma, katika ibada zetu,
in our services, our services will be very easy.
ibada zetu zitakuwa rahisi.
And the things that we do, it will be very easy.
Na mambo yote tunafanya yatakuwa mepesi.
And the work that we have been granted, it will be very easy.
Na kazi ambayo tunapewa itakuwa ni rahisi.
Because we know who has sent us.
Kwa sababu tunajua ni nani ambaye ametutuma.
You know, it's God who has sent you in this particular meeting.
Ni Mungu ambaye amekuja katika mkutano hii.
And he has a purpose for your life.
Na ana sababu na maisha yako.
He knows the reason why he has sent you in this meeting.
Najua sababu gani ambaye amekutuma katika mkutano huu, ya kwamba ako pamoja na wewe.
And he is with you. So don't be In any way.
Kwa hivyo usiweze kumwogopa katika njia yote, kwa sababu Mungu ako pamoja na ana kusudi na maisha yako.
Because the Lord is with you and He has a purpose in your life. He knows He wants to achieve something in your life.
Anataka kuweza kufanya jambo katika maisha yako.
You desire to know God.
Kwa hivyo tamani kumjua Mungu, tamani kumjua Mungu, na ukimjua
You desire to know God. And when you know Him, you will be firm in His presence.
utakuwa na ujasiri katika uwepo wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You must desire to know His way.
Tamani kujua njia zake,
You must desire to know His way.
tamani kujua njia yake.
That one is in verse 13b.
Kwa mstari wa 13 sehemu ya ba,
You know, knowing God, you'll have the right focus.
kumjua Mungu
You'll have the right focus.
lazima uwe na mtazamo ulio sawa.
You'll have the right focus.
Lazima uwe na mtazamo ulio sawa, kwa sababu unajua ni nani unamtumikia.
Because you know whom you are serving. Praise God.
Bwana asifiwe.
If you know the ways of the Lord,
Kwa hivyo ukijua mawazo ya Mungu
you will walk in those ways.
utatembea katika njia yake, hautatoka kutoka,
And you will not deviate from God. You will be straight in the presence of the Lord.
utaendelea katika uwepo wake, kwa sababu unajua
Because you know where the Lord has taken you from and where He is leading you to.
Mungu, mahali Mungu amekutoa na mahali anakuelekeza.
So you must know His way and desire to walk in His way.
Lazima ujue njia yake na utamani kutembea katika njia yake, na hautaaibika katika maisha yako, kwa sababu atakuwa pamoja na wewe.
And you'll never be ashamed in your life, because He will be with you all the time. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now those people who know their God,
Wale watu ambao wanamjua Mungu wao
they will always move with Him,
watatembea pamoja na yeye,
because they have an assurance in their heart
kwa sababu wana uhakikisho katika mioyo zao
that they know the person whom they are serving.
ya kwamba wanajua Mungu yule ambao wanamtumikia.
And let me tell you, all of us, all of us, all of us, we are the servants of God.
Wacha ni sisi wote tulio hapa, sisi zote, sisi ni watumishi wa Mungu, sisi ni watumishi wa Mungu, na mbele za Mungu
We are the servants of God. And before God, all of us will give an account before God
sisi zote toa hesabu ya kazi tuliyoifanya, chochote ambacho tumefanya.
for whatever we have done. So it's not a matter of who, it's not the work of a pastor alone.
Kwa hiyo si kazi ya mchungaji peke yake, ni pia ni jukumu lako wewe kuweza kufanya kazi ya Mungu.
It's also your responsibility also to do the work of God. Let me talk about something else.
Wacha nizungumze na kitu kingine.
We must desire to be with God
Lazima tutamani kuwa na Mungu na kutembea na yeye.
and to walk with Him. How many people have the desire to walk with God?
Watu wangapi wanatamania kuweza kutembea na Mungu?
If you desire to walk with God, you will be in the rightful place.
Kama unatamani kutembea na Mungu, utakuwa mahali palipo sawa.
Your God is your friend.
Mungu atakuwa rafiki yako.
Your God is your friend.
Mungu ni rafiki yako.
You must desire to walk with Him.
Tamani kutembea na yeye.
Moses looked at himself.
Musa alijiangalia akasema,
Then he said, if your presence will not go with us, we are not going to leave this place.
kama uwepo wako hautaenenda, hatutoki mahali hapa.
Your presence must go with us.
Uwepo wako lazima uende nasi,
Because we know if you are with us,
kwa sababu tunajua ukiwa pamoja na sisi tuna ulinzi ya kutosha.
we have enough security. No, Moses was aware
Musa akaweza kuwa na ufahamu njiani haikuwa rahisi.
that on the way, it was not easy. There are so many war.
Kuna vita mingi, kuna wapinzani wengi,
There were so many rebels. And you know, he knew that when he is alone,
na alijua kwamba akiwa peke yake wanaweza kupigana na yeye na kuweza kumshinda.
they might attack him and seize him. But he demanded to go with the presence. He demanded to go or to walk with the Lord.
Kwa hivyo alitamani kuweza kuenda na Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Something I want to talk about, the last one.
Kingine ambayo nataka kuzungumza mwisho,
We must be ready to do the will of God.
lazima tuwe tayari kutenda mapenzi ya Mungu.
Moses demanded to do the will of God.
Musa alitamani kutenda mapenzi ya Mungu.
If you walk in the will of God, the presence of the Lord will be with you.
Ukitembea katika mapenzi ya Mungu, uwepo wa Bwana utakuwa pamoja na wewe.
The presence of the Lord will be with you.
Uwepo wa Bwana utakuwa na wewe,
And God will go with you.
na Mungu ataenda na wewe.
God is interested in those people who walk in His will.
Mungu ako na haja na watu ambao wanatembea katika njia yake.
He is interested in those people who do His will.
Ako na haja na watu ambao wanajua mapenzi yake.
If you do the will of God,
Ukijua mapenzi ya Mungu, nina hakika Mungu atakuwa na wewe popote uendapo, mahali unasimama, chochote ukifanyacho, Bwana atakuwa na wewe.
I'm sure God will be with you. Wherever you will go, where you will stand, whatever you will do, the Lord will be with you. His presence will be with you.
Uwepo wake utakuwa na wewe.
And I want to assure you, if the Lord is with you, there's nothing impossible in your presence.
Nataka kukuhakikishia, Bwana akiwa na wewe, hakuna kisichowezekana katika maisha yako.
You'll find everything is just possible.
Mambo yote yatakuwa ni sawa, na utukufu wa Bwana Itajidhihirisha katika maisha yako.
And the glory of the Lord Will be revealed in your life. May the Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki sana.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, kila siku, kila siku, kila saa, kila siku, mchana na Nataka kusikia sauti zenu zikisema. Kila siku, kila saa, Bwana mwaminifu Bwana, kila siku, hata wakati sisi wenyewe si waaminifu Bwana, unabaki mwaminifu Bwana. Asubuhi, mchana, hata usiku tunapolala, hatujichungi, hatujielewi. Ewe Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, wewe ni mwaminifu kutuponya tunapohitaji Bwana, wewe ni mwaminifu kutupatia tunapopungukiwa, wewe ni mwaminifu kutujaza.
Mwaminifu. Wewe Bwana ni mwaminifu kuponya. Wewe Bwana ni mwaminifu kuwa. Tulipokuwa wagonjwa Bwana ulituponya. Tulipokuita Bwana uliitika. Umetutoa mbali sana Bwana. Ni kwa mkono wako Bwana tumefika mahali tulipo. Ni kwa ajili ya uaminifu wako Bwana tunapumua. Ingalikuwa binadamu angetukatizia hewa kitambo, lakini Bwana ni wewe unatupa hewa kila asubuhi, unatupulizia pumzi ya uhai, unatujaza na uhai, unatupa furaha na amani. Ee Bwana, nani aweza linganishwa na wewe? Ingalikuwa binadamu hatungesimama, maana wanadamu wako hivi leo, kesho wamebadilika, lakini Bwana wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Fadhili zako Bwana ni za milele, upendo wako Bwana ni wa milele, uaminifu wako ni wa milele, agano zako ni za milele. Ukisema ndiyo, hakuna wa kusema hapana. Oh Bwana, nikurudishie nini Bwana? Nikupe nini Bwana?
Ikiwa tu ina record bado. Ikiwa ina record. Unasonga mbele, unaenda karibu, unachukua karibu kwa uso.
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako,
Him today, just pick him up. We worship you, Jehovah Father. You are the river that never dries. We lift you above all the kings, O Jehovah God. We lift you above all the kingdoms, O Jehovah God. You are the way maker, O Jehovah. Our destiny, O Jehovah God. You are our destiny maker, O Jehovah God. And we worship you, we worship you, Jehovah. We lift you above all the kings and the kingdoms. You are worthy, mighty our Father. You are precious, you are awesome, you are wonderful, you are marvelous. Father, we lift you, Jehovah God. We say that you are worthy. We say that you are worthy this morning. We say that you are worthy this morning. You deserve all the glory. You deserve all the worship. You deserve to be glorified today. Oh, Jehovah Father, be lifted high. You are mighty, our Father. You are above all the kings and the kingdoms. And so today, Lord, we are worshiping you. We are lifting you above all the kings. You are the river that never dries. You are the mountain mover. We are worshiping you, Jehovah. You are precious and wonderful, Jehovah. Let your name be glorified. Let your name be magnified this morning. Let your name be above all the names of Jehovah. We are lifting you above all the kingdoms. All the kingdoms of Jehovah. All the kings of Jehovah God. You are the King of kings. You are the Lord of lords of Jehovah God. And so we lift you high. We lift you high, O Jehovah God. We lift you high, O Jehovah, above everything, O Jehovah God. This morning, Jehovah Father. This morning, mighty Father. This morning, Jesus Christ. This morning, Jehovah God. This morning, our Lord Jesus. This morning, our Lord Jesus. Be glorified. Let your name be lifted above all other names. You are the King of kings, O Lord. Thank you, Almighty Father.
Ikarabosika Boyanta, Ikabayantorobose, Ibasakaboseka, Ikaboyentobosika, Ikaraboseka Boyante, Ibasakaboyekebosanda, Ikabasakaboseke, Ibasendereboyanta, Akado Babayanta. We lift you, Jehovah God, above all the kings, O Lord. You are the Lord of lords, O Jehovah God. You are the river that never dries. And we lift above all the kings. You are above all the kingdoms, O Jehovah God. You are our destiny maker. You are our way maker, Lord. You are our mountain mover, O Jehovah God. And so we lift above all the kings. We say, Lord, receive all the praises. Receive all the honor, receive all the glory, receive all the praises in the name of Jesus, in the name of Jesus. For you are worthy, O Lord. You are wonderful, mighty Father. You are awesome, O Jehovah God. You are awesome, mighty Father. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we lift you, Jehovah God, above all the kings. Thank you, Jehovah Father. Thank you, mighty Jesus. Thank you, Jehovah God. Oh Lord Jesus, you are worthy. Oh mighty Father, Lord. Thank you, Jehovah God. You are our healer, oh Jehovah God. We call you Jehovah Rapha, Jehovah God. You are Jehovah Rapha, our healer. You are Jehovah, the God of our salvation, Jehovah Nissi. We lift you above all the kings. You are Jehovah Shalom, our peace. Father, we glorify you, Lord. You are Jehovah Rohi, our Shepherd, Jehovah Father. Receive all the glory, receive all the honor. Thank you, mighty our Father. Thank you, Jehovah God. Thank you, Jehovah God. Thank you for what you have done, O Jehovah Father. We are lifting you above all the kings. Thank you for the healing, O Jehovah God. You healed us, O Lord. Thank you for lifting us, O Jehovah Father. You've lifted up us again, O Jehovah Father. You mighty our Father. You are God of grace, O Lord. And so we say thank you, Lord. We are thanking God. And somebody thank God now. And somebody now thank God. Just lift up your hands and thank God today. And tell God thank you for this life. Tell him thank you for this life that he has given unto this morning. Just tell him thank you, thank you, Jehovah God. Just lift up your hands, church. Lift up your hands and thank God. Tell God thank you, Lord, for what he has
And He has given you strength. He has given you strength. He has awakened you this morning and He has brought you here to worship Him. Let Him thank you. Just thank God. Can you thank God? Can you thank God? Can you thank God? Can you thank God? Church, just lift up and chant and thank God. Lift up and chant, thank God today. Tell Him thank you, Jesus. Tell Him thank you, Jesus, for you are worthy and wonderful, Jehovah. Asante wema wako Bwana, fadhili zako ni za milele. Uinuliwe na utukuzwe Baba yetu, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni mtakatifu Jehova. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima Baba yetu, maana unastahili Bwana. Mtakatifu Mungu, mwenye wema, Jehovah Father. Thank you, Jehovah God. Jehovah. Thank you, Lord. You are the Lord Jesus. You are the Lord. Just keep quiet before God. Just meditate. Meditate. Just meditate. Thank you, Lord. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, forever is your name. Sing Jehovah. Jehovah
Is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior,
Inulia Bwana mikono zako na uimbe kutoka ndani ya roho yako.
mighty battle, Jehovah is your name.
Just worship from your inner heart. Sing Jehovah.
Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Abba.
Thank you, Jesus.
Jehovah is your name, Jesus.
Thank you, Lord Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana. Asante Jehovah.
Asante Mfalme wa Asante Jehovah.
Thank you, Lord. You are worthy. You are worthy.
Worthy Jehovah God.
You are precious.
Worthy to be exalted.
Thank you for this time, Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you for everything that you have done in our life.
Yes.
Thank you, Jehovah God. We give you the glory. We honor you, Lord Jesus. We worship you, O Jehovah Father. Thank you for this day. Thank you for your people, Lord. Thank you for the healing that you have brought to us, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' name, we worship you.
Amen.
Can
Father of light, draw me closer. Lord, my heart is set on you. Let me run the race of time with your